Asifiwe. Tumaze turirimba akaririmbo ko kwisabira imbabazi.
Mbabarira, mbabarira Mana yanjye sinari bwakumenye. Mbabarira, mbabarira Mana yanjye sinari bwakumenye. Mbabarira.
Bwana Yesu asifiwe. Imefika muda wa kujiombea msamaha kwa sababu siku 5 tukiwa duniani, tukiwa nyumbani kwetu, makazini, wapi. Sasa tunaomba msamaha, tujiombee msamaha kwa Mungu. Ndio, tuombe kwa maombi.
Bwana
Imana
Ushobora byose,
ndakwinginze Mwami y'amaraso y'igiciro, izina rya Yesu Kristo, Uwiteka Imana irakiza, Yesu Imana itabaye,
Ubandanye
ndakwinginze Mwami Imana Mwami wacu Mwami Imana nziza, ugwa neza, utabaza.
ugende wiyereka ibikorwa byose w'Imana ukora, ariko Mwami ushobora waduhagaritse, kuko Mwami Mwami wacu ikigongwe, kuko Mwami ushobora Mwami wakoze n'amaraso yawe, none Mwami n'amaraso yawe, uri wawe by'ukuri Mwami, ushobora byose, uri Imana
Ndakwinginze Mwami Yesu, uhagaze imbere y'amaraso, Mwami ndakwinginze Mwami, reka amaso ndakwinginze
ubandanye kubana muri byose, ubandanye no kutwiyereka Mwami ushobora byose, uri Imana ikomeye, uri Imana nziza, Mwami duharire ukaguharira n'abatari abo bose batarakira Mwami, Mwami ushobora byose,
Mwami, ndakwinginze ndakwinginze Mwami, ndakwinginze
wongere ubeze nabo Mwami ubugingo bwabo, kuko nabo nyene n'abana b'abantu, nk'uko ijambo ryawe Babuloni batagucumuyeko, ati izuba ritwereke atagucumuyeko.
Imana, Imana
None Mwami, twese turasabye ikigongwe, turasabye ikigongwe, turasabye uturekure mu bwiza bwawe, turasabye Mwami kugira abakozi bawe by'ukuri.
Mana, Mana, ndakwinginze Mwami, twemere Mwami, amasengesho yacu yemere, kuko wamaze kuduharira.
Mwami, Mwami, muri byose.
Ibisigaye vugana n'umutima w'umwe wese, Mwami Imana, icyo ubona dukwiye gutunganya ni cyiza. Urakoze kandi utuganze ubwawe Yesu.
Ubwawe
Turasabiye n'abatarashika nabo ubagirire imbabazi, bene batunganye Mana, kuko ni bene Burahamu. Twese Mwami udushyire ku mugozi umwe, Mana, twese dutunganye, abato n'abakuze twese dutunganye, ndetse n'abatari hano n'abafatiriwe bese batunganye, Mwami iyo bari uzoba ukoze. Ni ku bwawe Yesu Kristo tubisabye, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imana zirambaye cyane, zatumye Dawudi anesha Goliyati mu ntambara. Zirambaye cyane, anesha Goliyati mu ntambara. Imana zirambaye cyane, zatumye Dawudi anesha Goliyati mu ntambara.
Nguvu. Karibu kwa maombi.
Ariko Mana, Mana bushobozi, Mana ububasha, Imana ukomeye, Umwami w'abami, uri umwami wacu, Mana Uhoraho, Mana ukomeye, Mana ubushobozi.
Ee Bwana, tunakuita tena kukuja Bwana dhambi kama vile Mungu alivyosema Bwana, kama vile Bwana Mungu Baba unasema Samsoni amepigana vita, lakini Bwana akashindwa.
Samusoni uragwana urugamba, ariko bukeye yavuye ku bugombe bwawe aranesha. Mwami Mana, natwe twama twakuye ku bugombe, tukaneshwa, tugasubira inyuma, Mwami, tugatakaza inkomezi zawe.
Lakini wewe Mungu unasema uweza wako Bwana ujulikane kama wewe ni Bwana. Nasi tunakuita tena Mfalme wetu, Mungu wetu, utuonekanie na kutuwezesha Bwana, tutie nguvu na miujiza wa mbinguni.
None imbere y'uko tubandanya, Mwami, twongeye kwisabira izindi nkomezi nshasha, Mwami, umwe wese wongere umwambike inkomezi zawe, Jehova.
Tunakuita wewe Bwana, pasipo wewe Baba sisi si kitu, pasipo wewe Mungu hakuna mahali tunaweza kwenda.
Haleluya! Mana Uhoraho, turi inkomezi, turi inkomezi zo kunesha Satani n'ibyiwe byose, turi inkomezi zo kunesha kameremere, turi inkomezi zo kunesha ibyaha byose mu izina rya Yesu.
Tunaomba Bwana utuwezeshe leo, Yesu tutie nguvu, ondoa kila madhaifu ndani mwetu Bwana, ondoa
Turi inkomezi zo kunesha inzira zose Satani atugeragezamo.
katika jina la Yesu. Acha ututie uwezo na nguvu na mamlaka ya kusimama Bwana, kupambana vita, ya kusimama Bwana,
Turi inkomezi, Mwami, turi inkomezi, turi inkomezi, Jehova, turi inkomezi. Twambike, twambike, Mwami, turi inkomezi zo kunesha, zo guhangana na Satani mu izina rya Yesu.
ya kusimama Bwana na kuwa washindi zaidi ya kushinda Bwana.
Turi inkomezi, Mana, turi inkomezi, turi inkomezi, Jehova, turi inkomezi.
Tunakuita wewe Mungu wetu. Hakika Baba, tumekuwa na vijana wako, bila wewe hatuwezi jambo lolote, bila nguvu zako Bwana, nani awezaye kusimama?
Turasabye inkomezi zawe, turasabye inkomezi zawe, Mana, turasabye inkomezi zawe, Jehova. Umuto n'ukuze, turi inkomezi, Mwami, zo mu bikorwa, turi inkomezi mu ngabire zacu, turi inkomezi, Mwami, mu kwizera kwacu, turi inkomezi, Mwami, mu ngabire waduhaye, turi inkomezi, Mwami, mu bikorwa, Mana, mu gusenga, turi inkomezi, Mwami, kuko iyo umusirikare afite inkomezi abantu baramutinya.
Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana tuwezeshe, Bwana tuwezeshe, tupe kusimama tena, tupe kusimama tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana tufanyie kazi ndani ya maisha yetu yote, tupatie kupambana kusimama upya, tupatie tena Bwana kama kushinda zaidi ya kushinda.
None natwe, Mwami, turagomba, Mwami, uhagarare nk'Imana.
Oh Kristo wa Nazareti, tunakuita wewe tunakuomba Bwana tunakuita wewe mshindi.
Mwami Mana, Satani atubona amenye ko turi mu nkomezi zawe. Mana, twambike inkomezi, inkomezi ndetse zo kurwanirira abandi, inkomezi zo kubohora ababoshywe.
Baba, njoo tena Bwana, udhihirishe zile nguvu zako ndani mwetu kama ulivyodhihirisha kwa Israeli.
Mana yacu, inkomezi, inkomezi, ibigwanishwa bigezweho, y'amabombe, y'amagrenade, turasabye ibigwanishwa byawe, turasabye ibigwanishwa by'umuriro, turasabye ibigwanishwa by'inkota, turasabye ibigwanishwa, Mwami, byo kwambara mu izina rya Yesu.
Baba wa mbinguni, dhihirisha nguvu zako ndani mwetu kama ulivyodhihirisha kwa manabii. Bwana, dhihirisha nguvu zako ndani mwetu kama ulivyodhihirisha kwa mitume wa Nazareti, kama unavyodhihirisha kwa kanisa lako Bwana, acha tena utuinue Baba, ututie tena nguvu Baba, utupatie tena yale mamlaka ambayo Bwana hizo nguvu kutoka kwako na uwezo ambazo zinatenda kazi ndani ya maisha yetu, ambazo zinatenda kazi ndani ya uchumi wetu, ambazo zinatupatia kushindana na adui, ambazo zinatupatia kumshinda yule adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Twambike, Mwami, ibigwanishwa, twambike, Mwami, y'amateleviziyo, twambike, Mwami, ibyo byo kurabiramo, y'amadarubine, twambike ibigwanishwa bikwiriye by'urugamba mu izina rya Yesu. Haleluya! Urakoze, Jehova, urakoze, Mwami, ijambo ryawe rivuga nitwasaba mu izina ryawe nawe uratwishura. Kaze Mwami, kaze Mucungu, kaze Uhoraho, uri Imana, uri Imana, uri Umwami, uri umutabazi, uri incungu.
Asante Bwana, maana ulisema mchana wa leo utasimama kama vile pamoja na taifa lako Bwana, kama ulivyosimama na Debora Bwana, ukatutie nguvu pamoja na jeshi na mfalme.
Mana yacu, turadusobanukiwe, abavugishwa bacu urabasobanukiwe, ab'ingabire zitandukanye urabazi, urabasobanukiwe wese. Mwami, genda genda kuri wese, umuhe inkomezi zimukwiriye.
Bwana wa kupambana vita na kushinda adui.
Mana, twaje kukurondera, twaje kuri caji, Mwami, cacinga amabeteri yacu mu izina rya Yesu, ndetse uduhe n'ayandi, Mwami, izindi nkomezi mu bubiko.
Nasi tunaomba Bwana, tutie nguvu mchana wa leo. Yesu tuwezeshe, Mungu wa mbinguni. Baba, tunaomba uonekane kama mamlaka yako na Bwana, na
Mana, ubane natwe, udukoreshe uyu munsi nk'uko ugomba, uduhe inkomezi zo guhagarara uyu munsi, Mana nyene urukundo.
Bwana wa mbinguni,
Twanse, Mwami, bitakuvuyeko, ariko dusabye ubushobozi bwawe mu ijuru.
kama ulivyodhihirisha kama ulivyodhihirisha Petro, kama ulivyodhihirisha Bwana, endelea kuonekana kwetu leo, endelea kufanya kazi katika jina la Yesu
Marayika Mikayeli, Gaburiyeli, abagwana ntambara barungike, Mwami, mu bwoko bwawe, ndetse n'abandi baza gushika mu kanya nabo nyene, Mwami, uze kubagirira neza. Mana, ndasabye inkomezi zawe mu bikorwa wampaye gukora, ndasabye inkomezi zawe, ndasabye ubushobozi bwawe, ndasabye ibigwanishwa byawe, Mana, byo guhagarara. Ni wewe Mwami mu ijambo ryawe ko twabira ibigwanishwa byose Imana itanga kugira ngo tubashe kunigana na Satani. Turasabye ibigwanishwa byose utanga, Mana, ndetse n'ibigezweho, kuko urugamba rugenda rwiyongera. Ariko Mwami, uradukunda, nicyo gituma wadukoranirije hano kuri uyu musozi. Umwe wese mwambike, umwe wese mwambike. Mana, uravuga ngo ntageragezwa rizodushikira atari ibyo tubasha kunesha.
Duhe inkomezi zo kunesha ayo mageragezwa, inzira yose yozana nabwo. Duhe inkomezi zo guhagarara ntitukumara amazi Jehova ibihe byose. Urakoze Mwami, urakoze Jehova, urakoze kuri Imana, urakoze kudukunda. Inkomezi zawe zibe kuri umwe wese, umuto n'uwukuze, twese Mwami utugirire neza. Abakozi bawe watoranije, abavugishwa bawe watoranije, ingabire zitandukanye watoranije, turasabye inkomezi zawe Jehova kuri umwe wese, inkomezi zawe Jehova, abasubiye inyuma inkomezi zawe Mwami zo gukora ibikorwa byawe, zo guhagarara. Mana yacu iri mu ijuru, twandika ibigwanishwa bigezweho, bimwe biteye ubwoba, bimwe bitera ubwoba Satani. Mana uzobukoze, ibisigaye dusaba nk'abantu ukaduha nk'Imana, ni kubwawe Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen.
Amena.
Asante.
Bwana, tunakuita tena mtakatifu wetu kwa muda huu ambao Mungu ni muda wa kwenda kupambana vita na adui, ni muda wa kwenda kumshinda shetani katika mambo yake yote. Baba, tunasimama kwa nguvu na mamlaka, maana ulimwambia shetani katika bustani ya Edeni ukasema, na sisi Bwana ndio ya kumshinda ya kupambana na adui katika jina la Yesu. Tunaenda na kuangusha kila Babiloni yote kila ambaye ilisimama mbele yetu Bwana, tunakwenda kuangusha katika jina la Yesu. Misingi ya mapepo yanayokuwa yanasumbua watu, tunatembea kwa jina la Yesu. Acha Bwana moto ushuke. Naye shetani anajitembeza nawe majeshi ya shetani anajitembeza. Baba, ndiyo sababu tunaleta moto kutoka mbingu na kuharibu na kuteketeza hewa za mapepo
Mwami.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pepo ya kwa jina la Yesu, pepo wa kukuwepo katika uwepo wako tunawakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Acha mwenyewe Jehova, wewe utawale sasa Bwana, uongozi wewe mwenyewe ni wewe mwenyewe ndio Bwana, wewe mwenyewe uongoza, acha utukufu wako utembee tembee mahali hapa, acha Bwana utukufu wako utembee tembee mahali hapa. Ee Mungu wa mbinguni, wewe mwenyewe ulikuletea mahali hapa Baba, usimame kama vile Mungu, usimame kama vile kuhani aliyekuwa shaba aliyesimama jangwa. Katika jina la Yesu tunakuhitaji mahali hapa Bwana, haribu kila falme zote na enzi zote za giza zipotee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bali wewe Mungu usimame Bwana na kutawala na kuongoza mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Imana ishimwe.
Amen.
Tugeze mu wundi mwanya wo kwisabira abamarayika.
Tunafika muda wa kujiombea malaika. Wamalaika wanaimba, nyota zazunguka.
Malaika wanaimba, nyota zazunguka.
Wamalaika wanaimba, nyota zazunguka.
Malaika wanaimba, nyota zazunguka.
Wamalaika wanaimba, nyota zazunguka.
Malaika wanaimba, nyota zazunguka.
Wanaimba, nyota zazunguka. Wanaimba, nyota zazunguka. Wanaimba, nyota zazunguka.
Bwana, mwimbaji amesema uinue Bwana mikono milima. Oh Kristo wa Nazareti, unaiona milima iliyo mbele zetu inayosababisha vipawa na karama vilivyo ndani mwetu Bwana visiweze kutenda kazi ipasavyo. Bwana, utuondolee milima hii. Baba, utuondolee milima hii katika jina la Yesu. Oh Bwana, uende panua peke yako viwango vya karama vyetu, viwango vya huduma zetu. Bwana, tuinue tena. Bwana, tupandishe juu. Kristo wa Nazareti, uliyetuita sisi ambao tulikuwa Bwana tujulikane, ukatufanya Mungu wa mbinguni kuwa vyombo vyako, ukatufanya kuwa watumishi wako Baba, ukatupa zawadi ya Roho Mtakatifu, ndiyo karama na vipawa na huduma moja ndani mwetu. Acha Bwana uinue Kristo wa Nazareti, inua kila umoja Baba, tunaomba utuinue kwenye karama za utambuzi, Bwana
Abamarayika
Bwana wa Israeli, walipokuwa wakipambana vita, Bwana, walimuinua mikono, ushindi ukapatikana. Acha malaika wainue karama na huduma. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wenye Karama za unenaji acha ziendelee kutenda kazi mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Vyombo vyako vimekusanyika hapa Bwana, taifa lako ni mahali hapa Bwana. Baba, mimina zile karama, mimina ule uweza, mimina ile huduma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, endelea kutenda kama vile Mungu, endelea kutenda Bwana wa majeshi. Oh, tutembelee mchana wa leo Mungu Baba wa mbinguni, wenye karama za zamiri safi, acha ziendelee kutenda kazi katika jina.
Simama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Na mapindola chukue yote. Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Baba, waweke huru, tunakataa pepo za mauti, pepo za mateso, pepo za ugonjwa, pepo za kula nyama, pepo za kula vyakula kwa ajili ya ndoto. Tunakataa, tunawafungulisha. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, malaika Mikaeli, Gabrieli, shuka uwafungue waliolala katika kazi, wape amani, wape heshima, wape wepesi katika jina la Yesu. Mungu waonekanie, Baba waonekanie, unawajali, wema wako na fadhili zako uwasaidie
Asante Baba kwa
Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, tunakualika Bwana, tunakualika Jehova, tunakualika Mfalme, tunakualika Jehova, tunakualika Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
neema katika jina la Yesu.
Karibu Baba, fungua hawa wamejitambua na wale hawakujitambua, na wao wafungue mikono yao ibarikiwe, kazi zao zipate kuwa nyepesi, pate kupendwa na mabosi kwa jina la Yesu.
Nao ambao wamekuwa mbele zako Bwana kwa ajili ya mazingira ya kazi, ambao Mungu wa mbinguni umeona yaliyo katika siri kwamba yametendeka kinyume na mapenzi yako Bwana, kwa mkono wako hodari Yesu wakumbuke mazingira wanapokuwa kwenye kazi, simama pamoja nao kama mtetezi aliye hai, wapambanie vita Bwana Mungu wa mbinguni, wanapoifanya kazi, acha watende kazi pamoja na malaika wa mbinguni,
Asante Mungu, asante.
Utawatendea Bwana.
waonekanie Bwana wa majeshi, wape kupendwa katika kazi zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wakuone wewe Bwana.
Wewe uliye mtetezi uliye hai, uwapiganie na maadui wao katika mazingira yao ya kazi.
Bwana wa majeshi,
Oh, asante Mungu wetu, asante Bwana wa majeshi, uliona vema tupaze sauti kwa ajili yako Baba. Sisi tunapaza sauti, wewe unatenda. Acha utende sasa, Bwana wa majeshi. Bali waliposikia kunungunika katika kazi, waanze kujazwa furaha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bali walipokata matumaini kwa ajili ya kazi, Bwana warudishie tena matumaini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, neema yako Bwana yatosha. Uhimidiwe Jehova kwa jina la Yesu. Amen.
Ingieni nchi ya furaha, ingieni nchi ya Sayuni, ingieni nchi ya furaha, iyo paradiso, ingieni. Ingieni nchi ya Sayuni, iyo paradiso, ingieni.
Amen.
Nimeimba huu wimbo, hiki ni kipindi cha Mungu na tuachie Mungu afanye kazi yake.
Amen.
Kuna kazi anayoonyesha kwa juu ya mchungaji wetu hapa. Tafadhali uje na ulete Biblia yako. Hiyo Biblia ufunue Zaburi ya 23.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu na sitapungukiwa na kitu chochote.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Katika maisha ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji matulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli,
Na nijapopita maifalme bora la shina la mafuta, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya,
sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami.
kwa maana wewe uko pamoja nami.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Gongo lako na fimbo. Gongo ni nini, watumishi wa Mungu? Maifalme bora la shina la mafuta. Gongo ni kwa ajili ya maadui na fimbo ni kwa ajili ya wana wa Mungu.
Amen.
Fimbo inapewa mchungaji na gongo inavikwa kwa kupiga wale maadui. Endelea.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Waandaa meza mbele yangu machoni kwa maadui.
Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika, kinafurika.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu,
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen.
Weka Biblia chini mtumishi. Weka hapa, funua hiyo Biblia, hiyo ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilijizuia muda nimefika hapa, lakini nimeona niseme na hiyo.
Amen.
Hii kipande kile nimeona kwa kifupi ni mlima mbele ya mtumishi wa Bwana,
Nabonye umusozi imbere y'umukozi w'Imana,
lakini nikaona Biblia imewekwa mbele.
mbona Bibiliya ishize imbere yiwe.
Bwana anasema juu ya maisha yako,
Imana ivuze kubw'ubuzima bwiwe.
na hata haya maandishi si kwa ajili yake tu.
Ibi byanditswe si kubwiwe nyene wenyene.
Kila aliye mahali hapa ana fungu lake,
Uri hano wese afise umuteko wiwe.
lakini mtu akimtegemea Bwana yuko ndani ya Bwana.
Umuntu yizigiye Imana bari mu Mana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anajua yaliyo mbele.
Imana izi ibiri imbere.
Bwana anasema anajua yaliyo nyuma yako,
Imana ivuze irazi ibiri inyuma yawe, kandi afite intego.
na yeye, neno la Mungu ni taa ya miguu yetu,
Ijambo ry'Imana ni itara y'amaguru yacu,
na yeye ni kiongozi mbele ya safari yako.
nawe ni umurongozi wacu mu rugendo.
Simama hapa mtumishi, utazunguka mara saba mbele msimamo, nimzunguke mara saba halafu nimwombee maombi ya ufunguzi.
Amen.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Baba.
Wajakazi simameni.
Unatujali, unatujua, na wewe unatenda kila huduma yako kwa wakati wako unaopenda. Kwa jina la Yesu Kristo, Mfalme, asante kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu, wewe ni Jehova, wewe ni Mungu, wewe ni ngao yetu unayetujua muda na dakika, unatujua, unatuelewa, unatenda kwa wakati wako. Baba, tunainua, tunapaza sauti kwa ajili ya mtumishi wako katika jina la Yesu, kwa siri hii uliyofunua kupitia mchungaji wako. Baba, timiza mapenzi yako. Huu mlima unayoonekana mbele ya mtumishi wako, mbele ya mchungaji wako, tunaangushia chini kwa jina la Yesu, kwa mamlaka uliyotupa, kwa mamlaka uliyotupa, tunaangushia chini mlima huu uliyotupa mbele ya mtumishi wako katika jina la Yesu. Baba, bomoa, Baba, bomoa, acha nuru yako, acha ngao yako, acha gongo lako, acha fimbo zako, Baba, ionekane kwa mtumishi wako. Haleluya, asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nimsihi Mchungaji Anise Smith akamilishe kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaendelea kushukuru kwa kazi nyingi na kubwa za ajabu unazoendelea kutenda katika maisha yetu. Na tazama Bwana, tumesimama tena kukamilisha maombi kwa ajili ya kuombea karama zetu. Tunaomba Jehova uendelee kutuchochea, maana mara kwa mara tunapungukiwa, kuna mara tunajawa na hofu, kuna mara tunajawa na maswali, kuna mara mashaka yanajaa mioyo yetu, na vyote hivi Bwana vinajaribu kuzoofisha ushirika wetu na wewe na kuturudisha nyuma, e Bwana. Lakini kwa neema yako e Mungu, uendelee kutujaza neema yako, uendelee kutujaza nguvu yako, uendelee kututumikisha kama unavyotaka e Bwana. Tumejitolea kwamba wewe ututumie kama unavyotaka e Mungu wetu. Basi Bwana, tunaendelea kuomba utujaze nguvu, utujaze ushujaa, utujaze uhodari, utujaze Bwana nguvu zako, utujaze hekima yako, utuvike silaha zote tunazohitaji, silaha za rohoni, ili Bwana tuweze kusimama imara katika kazi yako. Asante Bwana, maana umeendelea kuwafungua wengi na utaendelea kujitukuza katika maisha yetu, Bwana wetu. Baba, nimeomba kwa haya machache, lakini Bwana unabariki kwa mengi. Nimeomba kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Imefika muda wa kusikia neno la Mungu, ila tumteue mama mmoja, Mama Divina, ambaye anaenda kufundisha neno la Mungu. Karibu Mama Divina. Ombea neno la Mungu.
Baba waweza, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako Jehova. Asante kwa ajili ya upendo wako kwetu. Ulikuwa na shabaha kwa ajili ya mioyo yetu Jehova. Tunahitaji msaada wako muda kama na huu ni muda wa kulishwa neno lako. Umesema mtu aishi kwa chakula bali kwa neno litokalo kwako. Hata neno hili Jehova liweze kutubariki, liweze kutuponya, liweze kutuponya, liweze kutuamakia kwa uwezo wa jina lako Yesu, liweze kutubadilisha ndani ya safari ya kwenda mbinguni. Tunaleta mtumishi wako mikononi mwako Jehova, acha yeye apotee na wewe uonekane. Mtumishi kama chombo tu, na ila wewe useme ndani mwake. Katika jina lako Yesu Kristo, makusudi ya shetani yashindwe. Kila udhaifu, kila ila za kulewesha akili, madistraction fujo ya watoto tunateketeza na kuangamiza katika jina lako Yesu Kristo. Acha damu yako Yesu endelee kumfunika na kufunika sote dale moto sabi Yesu. Aanze na wewe na amalize na wewe katika jina lako Yesu Kristo tunaomba atakuamini.
Haleluya. Nongeye gushima Imana kuba hano kuko nari navuze ngo
Nafurahia kwa siku ya leo kuwa hapa kwa sababu nilikuwa
Ndashima yuko ijambo yampaye ngo dushobore kuganira, narose amajambo menshi, ndavuga ati ni ryari notora, none umengo Imana yamaze kuvuga.
Na kingine nafurahia ni kwa sababu maneno yenyewe nilikuwa nachagua kwa kuongea kwa kufundisha leo, naona ni mengi imechagua, ila mengi wameshaongelea hapa,
Ariko ko dutegerezwa kubikora nk'uko, reka mvuge icyo Imana yampaye ko tusangira.
na kwa sababu ni lazima niongee, acha niongelee kidogo yenyewe nimeandaa.
Tutatakaza umwanya, reka dusome mu Kuvayo 14,
Wacha tusome katika kitabu cha Kutoka 14.
21 gushika 28. Umutwe w'amajambo uravuga ngo: uko bajabutse ikiyaga gitukura. Nuko Mose arambura ukuboko hejuru y'ikiyaga, Uhoraho ahutisha umuyaga mwinshi uvuye iburasirazuba, ukesha ijoro ryose, asubiza ikiyaga inyuma, amazi ayagabanyamwo kubiri, ahindura ikiyaga ahumutse. Maze Abisirayeli baca hagati mu kiyaga nk'abaca ku musozi, amazi ababera nk'umurembero iburyo n'ibumoso. Abanyegiputa nabo babakurikira hagati mu kiyaga babonye inyuma, n'amafarasi ya Farawo yose n'imikogote yiwe n'abagendera ku mafarasi yiwe. Nuko mu gicuku ca nyuma Uhoraho acishiriza ahari mu nkingi y'umuriro n'igicu, arunguruka ingabo z'Abanyegiputa azica ivutu, atuma amagurudumu y'imikogote yabo afata, ntiyaba agikwega neza. Maze Abanyegiputa baravugana bati: "Enda duhunge tureke Abisirayeli, kuko Uhoraho abatabara ari we atugwanya." Uhoraho abarira Mose ati: "Rambura ukuboko hejuru y'ikiyaga, amazi ateranire ku Banyegiputa no ku mikogote yabo no ku bagendera ku mafarasi bo muri bo." Nuko Mose arambura ukuboko hejuru y'ikiyaga, umutwenzi utambitse, ikiyaga gisubira muri nyina. Maze Abanyegiputa bagize ngo barahunga, Uhoraho abacurikiraniriza hagati mu kiyaga. Nuko amazi asubirayo arengera imikogote n'abagendera ku mafarasi. Mbere n'ingabo za Farawo zose zari zigiye mu kiyaga zikurikiye Abisirayeli, ntiharokoka n'umwe muri bo. Imana yacu icubahiro.
Musa akanyoosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Usiku kucha akafanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuata wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akanyoosha mkono
Wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari likarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali yao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunika magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao, hakusalia hata mtu mmoja. Amen.
Haleluya. Nari nahaye umutwe iri jambo mvuga ngo Farawo aracariho ariko Imana iramuruta.
Ya nilikuwa napewa jina yeye ambaye Farao iko ndani, ila Mungu anamzidi.
Yego. Urugendo turimo murabona ntirworoshe.
Naona hii safari tunayo sio safari nyepesi.
Nawe nyine ubwo yivugiye ati ninjye nibereye ku murimo.
Na yeye alisema mimi niko kwenye kazi,
Kandi ubwo ari ku kazi ariko hari abo yatoranije ngo bamufashe uwo murimo.
ijapokuwa yuko kwenye kazi, kuna wenyewe amechagua wanafanya kazi naye,
Hanyuma natwe rero twebwe tuyobowe n'abo bantu yacaguye hari icyo dusabwa.
na sisi tunayoongozwa na hao watu waliochagua, kuna kitu chenye anatusaidia.
Abavuze ba Mose kuri kiriya gihe c'abahungu ba Isirayeli,
Wameongea kuhusu Musa katika kipindi cha Waisraeli,
ariko uno munsi turiko tuvuga muri Richmond canke mu wundi muji.
lakini leo tunaongea kuhusu hii mji wa Richmond ama nyingine mji.
Ntituriko turaza za Kanani biriya muri Isirayeli.
Hatuende kwenye Kanaani huko ngambo za Israel.
Reka tuvuge Kanani zitwe tuba turiko turajamwo uno munsi.
Hata niongee kuhusu Kanaani mbili za tuko tunaenda huko.
Reka mfate iyi Kanani yo kuva hano muri iyi nyubako y'abandi tuja mu nyubakwa yitirirwa.
Hata niongelee kutoka katika Kanaani hii hapa kwenye kanisa tuko hemo kwenda katika nyumba zilizo na Richmond.
None mvuge gatoya no kuri Kanani yo kuja mw'ijuru twese.
Na niongelee kuhusu Kanaani ya kwenda mbinguni kwa sisi sote.
Kugira dushobore gushikayo rero,
Kusudi tufike huko mbinguni,
bikeneye ko twumviriza Mose.
inabidi tumsikilize Musa.
Uwo Mose nawe muramuzi, hari utamuzi ngaho Mose uno munsi ninde?
Na Musa najua mnamjua ni nani.
Mumbabarire mvuga ngo ibyo nigisha nka mwarimu.
Mtanisamehe mimi nafundisha kama mwalimu.
Uwo Mose tuvuga ngo uno munsi twumviriza ni
Huyo Musa tunayesikiliza ni nani?
ni abakozi b'Imana ibaheza.
Ni viongozi. Mungu awabariki sana.
Niwe Mose utegereza kumviriza.
Ndio Musa tunayesikiliza kwa leo.
Hama ndasaba Mose nawe ba Mose
Na ninasihi wa Mose tena wenyewe nao
nabo bashishikare kumviriza ico Imana ibabwiye.
na wasikilize Mungu chenye anawaambia.
Kuko Imana yavuze ngo ndaraba
Na Mungu amesema naangalia
nkabona ibyo Satani ategura,
na ninaona mambo shetani anaandaa,
ntegura ingene nanjye ndabitegura nyene,
na ninaandaa jinsi nitakavyowakinga na hizo na mabaya.
ariko kuko Imana nayo ibikore
Na kwa kusudi Mungu ayafanye, atapitia kwa Mose.
aca ko ba Mose. Ba Mose nabo bakeneye kumviriza.
Na wa Mose wanahitaji kusikiliza.
Bahawe inkoni,
Wamepewa fimbo, na hiyo fimbo wanaijua Biblia.
iyo nkoni murayizi ndiyo. Hageze rero yuko turiko turagenda aho hantu wumviriza,
Na tunafika nafasi kwenye tunaenda kusikiliza, kutega sikio na kusikiliza.
mubwiye ngo rambura inkoni,
Nyoosha fimbo,
nk'uko yabwiye Mose kuri kiriya gihe
na jinsi alivyoambia Musa katika siku hizo,
yuko muyirambura.
na mnyooshe.
Kuko kirya gihe Mose bamubwiye, Imana imubwire rambura inkoni, atoyirambuye.
Hicho kipindi Mungu alipoambia Musa nyoosha fimbo, asiponyoosha
Ni ukuvuga Farawo yari kubasanga harya bose,
Farao angewakuta wote wako pale, na tena wangewaua wote.
kandi bari kubicira harya, niko vyaje kugenda. Mwumvise ivyavuzwe hano ni vyinshi,
Iliyosemeka hapa ni mengi.
babwiwe ibikorwa bategerezwa gukora.
Waliambiwa mambo nani, kazi watakayoifanya,
Iyo nkoni rero babwiye ati rambura, bakora umurimo.
na hiyo fimbo ndio amenyoosha, anasema fanyeni kazi, ndio.
Twitegure natwe rero twebwe tubwirwa
Na tujiandae sisi tunaoambiwa
Twumvirize kandi twubahe.
Tusikilize na tena tutii.
Mose ntiyatubwira ati tugende,
Musa akituambia twende,
tumukurikire.
tumfuate.
Nabuze Kanani yo kuronka kuva ngaha tugenda aho iwacu.
Na nimeongelea kuhusu Kanani ya kutoka hapa kwenda kwenye nyumba zetu,
Numvise ubwa mbere mucigako,
na nimesikia mmefundisha hivyo,
kandi nibaza yuko hageze, hari hageze, hariko haragera canke hari hageze.
na najua kwamba pametimia ama pameshatimia.
Bikeneye rero ko abantu batangura guhaguruka
Inabidi sisi wote tuinuke, wafunge mzigo
batekere, hama bagende aho iyo Kanani yacu ishaka.
hapo hapo kwenye Kanani yetu mpya ipo.
Tutibagiwe n'urwo rugendo rwo mw'ijuru turimo,
Tusiposahau safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu ni kuvuka.
kuko ni ukujabuka. Hariho ayo mazi, hari abo bagira ubwoba mbere,
Kuna maji hapo, kuna wengine watasikia oga, sitawaona.
ati mbega amazi ntava duteranirako.
Haya maji yanataka kuingia ndani katikati.
Ariko twizere Imana yaduhaye Mose,
Na tuamini Mungu aliyetupa Musa,
nitwagira umutima wo kumwumviriza,
tukiwa na moyo wa kusikiliza, kuwasikiliza
eka no kumviriza ico Uwiteka nyene yivugira ubwiwe,
na kusikiliza hicho mambo Mungu anayetuambia peke yake,
inzira izoboneka, twese twinjire tujabuke.
na njia itaonekana na sisi tutaingia na tuvuke.
Uzosigara inyuma urumva ingene bizogenda.
Atakayebaki nyuma, unamjua jinsi mambo atakayompata.
Byari bibiri nariko inkuru,
Majuzi nilikuwa naangalia nani habari za mbinguni.
hanyuma umupasiteri umwe yari yavuganye n'umugore wiwe,
Pastor alikuwa ameshaongea na mke wake,
ati ndaza kubwira abantu twiruke,
nitakuja ambia watu eti tukimbie,
ndabe yuko abantu baza kunkurikira.
nijue watu watakao nifuata.
Nawe pasiteri aje ati mwiruke,
Naye pastor akasema kimbieni, wote walikimbia, hakuna mtu mmoja alibaki.
bo bose barirutse, nta n'umwe yahagaze. Ni ukuvuga rero Mose ntiyamanika inkoni,
Mose akishanyoosha fimbo Musa,
dukurikira inzira ibonetse.
tufuate njia inayoonekana.
Impanuro baduha tuzikurikize.
Mashauri yenyewe wanatupa tuyashike na tuyapate.
Nabivuze ko Imana imaze kubona imigambi ya Satani,
Mungu alipoona mambo ya nani, mipango ya shetani,
yateguye ingene y'amagurudumu n'abasirikare ba Farawo abihagarika.
aliandaa jinsi atakavyoandaa kikosi cha Farao na mambo yote walikuwa wanakuja nayo,
Nawe afise imigambi ingene azohagarika imigabo ya Satani kubw'ubuzima bw'abari hano.
na yeye ana mipango ya kusimamisha mambo yote ya shetani ama mipango yote ya shetani kwa hao watu wenyewe wako hapo.
Ivyo navyo azobikora aciye kuri ba Mose
Hii hayo yote atayafanya kupitia wachungaji, yani wa Mose
n'abandi batandukanye akoresha.
na wengine tofauti anayetumika nao.
Numva amajambo nateguye nuko asa n'ivyavuzwe hano,
Na maneno niliyoandaa ni kama hayo yenyewe nimeshaongea hapa.
nta byinshi norenza. Kandi n'uwaciye umugani mwiza ati
Hakuna mengi naweza nikaongea mengi, na kuna mwingine mwenye aliongea akakata hadithi akasema, anayesikia ni yule anayeona, na anayesikia ni mwenyewe ana masikio.
icerekwa n'ikibona kandi uwumva n'ufise amatwi. Abumvise ijambo, Imana ibahezagire.
Aliyesikia neno la Urakoze Mwami, urakoze Kirenge kizima, Mwami ushobora byose, urakoze mucunguzi mwiza ku ijambo ryiza ry'akarorero umukozi wawe wamuhaye kugira ngo yereke ishengero uko bakwiriye kwifata, kuko Mwami ab'ishengero bakwiye kumva no kubaha no gukurikirana Mwami amajambo Mwama abakozi bawe wahaye kugira ngo Mwami bashobora kubabwira babakurikire. Mwami urakoze ku ijambo ryose Mwami umukozi wawe agaburiye ishengero, bandanya kubana nawe, bandanya kumwuzuriza aho hose yakuye Mwami, kugira ngo umwongereze ibindi azotuzanira, kugira ngo Mwami ashobore kubwira ishengero. Mwami ushobora byose, ishengero ryose Mwami ryakiye amajambo, dusabye rero Mwami uduhe imitima yoroshe kugira amajambo yose Mwami twumvise aduhindura ubugingo bwacu, kuko imitima dufite itandukanye, Satani aturemeramo imitima ikomeye kugira ngo ijambo ryawe Mwami ntirigere ngo rishika mu kibanza Mwami cy'ubugingo bwacu, ariko dusabye Mwami Mpwemu Yera wawe ashobore Mwami kuryinjiza kugira ngo Mwami riduhindure ubugingo bwacu.
Aba baryumvise bose nabo ribahindure. Urakoze Mwami muri byose, ndabisabye ndabyizeye ko byose Mwami ibyo tugusaba ubitugirira neza. Ni mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Amen. Imana ishimwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umukozi wacu aza kuduha ijambo ry'Imana tubariye gute?
Imana imuhezagire.
Mwami muhezagire
Amen.
kandi abandanya ategura imirimo yiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine wakuombea watoto, kama watoto wapo waje hapa mbele. Kugira watumishi wa Mungu wapesa
Usiangalia wale watoto sasa hivi nani.
Abana bose baje ngaha babasengere.
Muda wa kuombea watoto umewaacha nyumbani, utashuka kama unahitaji kwa nafasi ya watoto wako. Hakuna Mungu mkuu kama wewe ulivyo, matendo yako ni makuu ya ajabu. Uliumba dunia ukaumba sayari kwa neno la kutoka kinywani mwako. Hakuna Mungu, hakuna Mungu mkuu kama wewe ulivyo, matendo yako ni makuu ya ajabu, ya ajabu. Uliumba dunia ukaumba sayari kwa neno la kutoka kinywani mwako. Mwalimu, paza sauti kwa ajili ya watoto. Basi tutapaza sauti kwa ajili ya watoto, na wamama wameshuka kwa ajili ya watoto zao. Twende kwa maombi.
Reka dusenge. Urakoze Mwami, urakoze Papa, urakoze Mwami ushobora byose.
Mungu, tunaleta watoto wako mikononi mwako. Tumesikia kwamba shetani ameinuka kwa watoto, watoto hawasomeshwi, watoto hawalishwi, watoto wamekufa na mambo mengi.
Abana.
Baba Mungu, tunaombea hawa ambao
Mwami,
Baba,
Mwami,
Baba,
Bwana ushobora byose, reka
watoto Tunawaombea
hariho n'abandi Mwami bariyo ababyeyi babo bashyize ngaha kugira ngo babashikaniye Yesu, nabo bashikira aho bari, ubakikure abafite indwara zitandukanye zigiye kubahitana Yesu, ubazibakure ku Mwami. Mwami ushobora byose, Imana ikomeye, Imana ikugarikana, vuga ijambo rimwe Mwami, abo bana bose N'abagwaye ubagirire neza, ubakize,
Mizimu ya mivuli ya Ibilisi, walinde na pepo
ubarinde aho baja hose, Mwami ushobora byose, aho basohoka baja hanze, aho basohoka baja kw'ishuri, aho basohoka baja gukina,
walinde na pepo za uzinifu, walinde na pepo za ulevi, walinde na pepo za ukahaba, walinde na pepo za ugaidi.
imiyaga yose y'ubukundi ibohwe mu izina rya Yesu.
Baba, walinde mchana na walinde na maajali yoyote katika jina la Yesu.
Kandi Mwami, kuko ubasutse amaraso yawe, iyo miyaga yose ntiyabone, ntiyabone aho bari Mwami, ntiyabone ibyo yakoreye, ntiyabone Mwami ushobora byose, ariko
Futa majina yao kwenye kitabu cha andika majina yao kwenye kitabu cha uzima futa majina yao kwenye kitabu cha mateso katika jina la Yesu.
ubambike neza, ubabike akazoza keza, ube Mwami, kugira ngo nabo bazogukorere neza.
Acha hata familia wanazoishi zipate amani, ili watoto Baba wapate amani. Baba, tunaomba baraka zako zishuke kwa kila mtoto aliyeshuka katika jina la Yesu Kristo.
Urakoze Mana abo bose bari mu mihira yabo, ubandanye kubarinda Yesu Kristo, ubigize kure n'ibibi, ubigize kure n'ibibagirira nabi, ubakikuze n'amaraso yawe, ubarinde Mwami ushobora byose, ndetse n'ababyeyi bamwe hamwe na bose bafite impanuro mbi ku bana babo Mwami, wongere nabo bahindure, ubagire abera Mwami, kugira ngo Mwami bazoyereke inzira nziza ku bana babo, ubandanye kubana nabo, ubandanye kubiyubakako kugira ngo nabo bazogukorere nk'uko natwe Mwami turi imbere zawe tubandanye kugukorera, ariko nawe Mwami natwe uzobazogukorera.
Mimina mvua ya baraka kwa watoto wetu wa kiume na wa kike, wadogo kwa wakubwa. Hata watoto hawa wasitawaliwe na umri kama watoto wa Kiamerika wanaoona wakieneza miaka 16, 17, 18 wanaanza virusi. Tunawaombea uwabadilishe, wafanye wawe mfano kwa watoto wa Marekani. Asante, watoto hawa wawe watoto watakaokutumikia daima maisha yao yote, wakujue, na siku moja watakulaki katika ufalme wa mbingu.
Ibiza byose byo ngaha ku isi, ingeso zo ngaha Mwami, n'iki gisagara cyose turimo, n'iki gihugu cyose turimo, Mwami tubigize kure, kuko hari byinshi Mwami bidahuye n'ubugome bwawe Mwami bakora, ariko mu izina rya Yesu Kristo urabarinze Mwami, mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo Mwami ntibazoje mu ibyo biyobi, ntibazoje mu ibyo biborera, ntibazoje mu ngeso mbi, ariko Mwami ubwiza bwawe ariko buzokwiyerekana muri bo, ubandanye kubarinda no kubazigama Mwami, kugira umunsi w'izina nabo bazokubone tuzoza gutora ishengero.
Asante Mungu, tunawaombea maisha mazuri, tunawaombea mwisho mzuri, tunawaombea ulinzi na ukingo. Baba, damu ya Yesu wafunike waamkapo, walalapo, watembeapo, waendapo kwenye masomo, kila mahali uwezo wako uwalinde. Asante Yesu. Wale walio mahali hapa na wale hawakuja mahali hapa, tunawaombea wote uwalinde. Asante Yesu, ni kwa wema wako na pendo lako utatenda zaidi ya maombi yetu.
Urakoze Mwami muri byose, ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen, amen.
Asante Yesu. Amina. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Ishimwe cyane.
Okay. Tugeze mu wundi mwanya wo gusengera abarwayi, abafite imitwaro itandukanye. Umwanya w'abarwayi.
Wagonjwa. Tenda maajabu we Baba, tenda maajabu we Yesu wangu we, tenda maajabu we Baba, tenda maajabu we Yesu wangu, tenda maajabu we Yesu, tenda maajabu we Yesu wangu we,
Tena maajabu,
Baba, tenda maajabu.
tena maajabu, Yesu wangu.
Tunapoombea hawa, ana mtoto ambaye ameshikwa na pepo ya kichaa, manake usazi, na ye mama ni mgonjwa. Tuna mahitaji mengi ya watu wagonjwa ambayo wametupatia kwenye kisima cha Bwana siku ya tatu. Kwa hiyo hao nao tutawainua, tunaokumbuka majina na tusiowakumbuka. Wale wote waliosema mtuombee, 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 tutakumbuka kuwaombea, na mchungaji atainua sauti, mchungaji Sungura, kwa ajili ya wagonjwa, na sisi tukienda tunawagusa.
Tuombe.
Ndio
Mungu Baba mweza yote, tunaongeza Bwana kuja mbele zako, maana umesema ombeni bila kukoma, nasi tumekuja kwako Bwana wa majeshi, maana tunajua kwamba wewe ndiye msaada wetu wa karibu, wewe ndiye matumaini yetu Bwana.
tunakupenda wewe, ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Jehova, wewe ni Alfa na Omega. Jina la Yesu tunabomoa kila mashambulizi yote ya kuzimu, tunabomoa kila mashambulizi yote ya mishale ya kuzimu,
Tazama, tunaleta wapendwa hawa ambao wamesumbuliwa na magonjwa yote. Hakika Bwana, walijua kwamba kuna daktari zaidi ya madoktari na yule anayeweza zaidi ya wale ambao wanaishi.
tunabomoa kila mashambulizi yote. Shetani shindwa na uregee, hauna nafasi mahali hapa.
Ndiye watoto wako Yesu Kristo.
Watoto wa Mungu wapokee uponyaji katika shida moja na ingine.
Tumekuja mbele zako Bwana, hata uwaguse tena Bwana kwa mkono wako hodari.
Pepo ya presha shindwa na uregee, pepo ya diabeti shindwa na uregee, pepo ya istoma shindwa na uregee.
Yesu wa Nazareti aliye hai, mama huyu katika mikono yako Mungu wa mbinguni. Bwana, ndani ya taifa lake
Misemo yote ya ulimwengu wa giza ya kichawi, Mitego yote ya wawakazi shima na wengine, mizimu na vipuli, mapepo ya makaburini, tunakuchoma, tunakukatakata katika jina la Yesu.
Jehova Yesu Kristo,
Tunakutia ndani ya moto, tunang'oa magonjwa, tunatupa ndani ya moto, tunang'oa magonjwa, tunang'oa pepo ya mateso, tunatupa ndani ya moto. Pona, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tembea, tembea kwa kila mmoja aliye mahali hapa katika jina la Yesu. Baba umetuita, Baba umetenda, Baba unasikia maombi ya watoto wako. Ee Mungu, watoto wadogo wameshuka, wamama wameshuka, Baba waonekanie, Baba waguse, damu ya Yesu waguse, damu ya Yesu waguse, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tenda kazi, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani pale Golgotha kutukomboa. Baba, utukomboa na mauti, ndiyo maana hata magonjwa unatukomboa nayo. Pone watoto wako vinavyotembea ndani ya mwili, tunavikatakata, tunavichoma, tunaviangamiza ndani ya moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, kila madhaifu yote yaliyokumba maisha ya watoto wako, Baba, wafungue, waponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumejikusanya hapa si kwa bure Baba, kujikuta tuko mahali hapa si kwa bure. Kuna wale wametamani kuwa mahali hapa ikuwezekana, bali Baba umejua ni siku ya kutuponya, siku ya kutugusa, siku ya kubariki. Bariki kila mmoja. Tunainua Grace, Baba wa Salina, tunajua mateso ya magonjwa yanayokumba maisha yake. Baba mfungue, Baba uponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tuna wale wametupatia mahitaji mbalimbali, wamejua hapa kuna kisima, wakatuma maombi, wajane, baba watasa wanaobeba mimba zinaanguka kwa jina la Yesu. Wale wasiopokea mimba kwa jina la Yesu. Wale wamefungwa na mapepo ya kichaa kwa jina la Yesu. Wale wametegwa mitego na watu wa ulimwengu wa giza, wote wafungue Baba. Tunainua kanisa nzima. Kuna wale hawajitambue kwamba ni wagonjwa, lakini ndani yao wakiwa ni wagonjwa. Baba, waguse na uwaponye. Haleluya! Ndiyo Baba, tembea kwa wababa, tembea kwa wamama, tembea kwa wavulana na wasichana, wanasumbuka, wanateseka. Bali Mungu umesema neno moja, umesema tupokee habari, umesema tupokee uponyaji, umesema umefungua kila mmoja, na tunasimama kwa imani, tunajua umetenda. Mimi Baba tunapitia tu, lakini tangu tumeingia mahali hapa tumekwisha kukamilisha. Kwa hiyo leta imani ya kujua kwamba wewe umetenda. Asante kwa kuwaponya, asante kwa kuwafungua, asante Baba kwa ulinzi wako, asante kwa kuwa utatangulia hata nyumbani kwao yale mapepo, ile mizimu, yale majini, pepo za kobra, mitego ya wachawi wanavyotega kwenye makona, wanavyotega ndani ya vyumba vyetu, yote teketeza, lamba na uangamize. Watakapofika manyumbani, wakuone wakute mitego yote imeteketezwa. Malaika Mikaeli, Gabrieli, shuka na upanga wako mkali, haribu kila mitego ya giza, haribu kila mipango ya ulimwengu wa giza, hata kama ni magonjwa yameota ndani ya mwili. Baba, tunajua unatibu, tibu kila aina yote ya magonjwa. Ulivyoumba mwanadamu ukasema ni vema, lakini shetani analeta madhara, analeta magonjwa, analeta shida, analeta
Bali waonee huruma, waguse na waponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sasa kupitia damu ya Yesu apate tena Bwana kutoka sauti na uone uponyaji.
Hata nyota yako hata nyota yako tena iwake kwa watoto wako, nyota zilizozimika iwake tena, na kisha kuwaponya.
Magonjwa yote Baba, magonjwa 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 kwa Bwana Baba, tunayaharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunaomba mibaraka yako iwashukie mahali pa baraka mikoshi, waone mibaraka yako.
Asante kwa sababu unatenda, hata uone uponyaji kuanzia sasa katika jina Bwana.
Kila mmoja aliyeshuka aone mibaraka yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mtakatifu Mungu wa mbinguni, ninaweka wote ndani ya mikono yako Bwana, hata na wale bado wako kwenye vyumba vya maombi na wale wako katika nyumba zao, wale ambao wako barabarani Bwana, wale ambao wako kwenye mahospitali ambao wamesumbuliwa na magonjwa, ninaagiza uweza wako Mungu tembee mahali pote Bwana, kawaguse e Mungu wa mbinguni, washuhudie matendo yako makubwa.
Asante.
Siku moja Baba, wasimame wakishuhudia Mungu ametenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hewa zote za uvamizi wanapozitumia dawa Bwana, tunazikemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mazingira yote Mungu wanayojikuta ndani yanayosababisha tena magonjwa kuamka, Baba, tunayafungia kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba Bwana utukufu wako wafunike mahali wanapokuwa, Mungu wa mbinguni. Kuanzia sasa Bwana, waione serumu kutoka kwako, waione vidonge kutoka kwako, kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, iwaguse ndani ya miili yao Baba, na kuwaweka sasa kuwa huru katika afya yao.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila aina ya uimbaji mwovu, watoto wako wameshuka fimbo ya wanadamu Bwana waone
Asante Mungu wa mbinguni, maana unakwenda kutenda na tayari umetenda, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Haleluya. Katika jina. Amen. Wajamzito mwenye mimba alivyoongezea, naweza shuka mahali hapa. Wajakazi wa Mungu awaguse. Mama toka New Continent, karibu ufanye kazi kwa wajamzito. Najua wengine wameshaguswa. Ombea dada huyu.
Hivyo yakoze nivyo vyari ambaye ibisigaye azoriye aheza. Hivyo yakoze nivyo vyari ambaye ibisigaye azoriye aheza.
Wakati ni huduma ya wamama, mnakuwa tayari.
Hivyo yakoze nivyo vyari ambaye ibisigaye azoriye
Wakati ni huduma ya mama, mnakuwa tayari, mnakuwa tayari.
hivyo yakoze nivyo vyari ambaye
Karibu kwa maombi.
Baba, ni katika jina lako Bwana.
Haleluya.
Angalia muda
Asante Mungu, asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante Mkombozi.
Bwana wa majeshi.
Tunakushukuru wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Jehova, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu wa kweli, Mungu mtakatifu. Ukasema, ombeni chochote mtakacho, nami nitatenda. Mama mjamzito ameshuka zako Baba Mungu,
Sababu anajua wewe unatenda mambo makubwa. Shetani anaandaa uharibifu, lakini wewe unatengeneza, sababu una mamlaka. Mungu wetu mtakatifu, ona jinsi shetani ameinuka kwa wamama wajawazito. Baba, mtoto wako ameshuka, anaomba mkono wako umuonekanie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Baba Mungu, Ee Mtakatifu, Ee Jehova, Ee Alfa na Omega, tunaleta mtoto wako mikononi mwako, unamjua, unamuelewa. Ee Mungu, Mungu mweza yote, tunakataa kila lililokusudiwa la uharibifu wa mimba kwa jina la Yesu. Mapepo, mizimu, mikuli, wakuu wa ulimwengu wa giza wanayoyapanga yaharibiwe kwa jina la Yesu. Baba, onekana. Mungu onekana. Mungu tetea mtoto wako kwa jina la Yesu. Kwa kumwombea dada huyu, tunawaleta watoto wengine, tunawaleta wamama wengine ambao ni wajamzito, Ee Mungu, ambao wana matatizo ulimwengu mzima. Baba Amerika, Afrika, Baba, wanapobeba mimba zinaharibika,
Lakini tunawaombea hizo pepo za kuharibu mimba ambazo zimeinuka kutoka kule milima zishindwe na kuregea. Wale wasiopokea mimba tunawaombea Baba, tunainua mikono Baba mbele zako tukiomba Mungu waonekane.
Umewakabidhi mikononi mwako Mungu,
Kwa jina la
ya kujifungua, wafungue kwa amani,
endelea kutenda Baba, endelea kutenda Mungu, endelea kutenda Jehova, endelea kutenda. Mkono wako ufunike watoto wako, walinde kuanguka, walinde maasida, walinde utelezi, walinde kila mipango yote ya Mungu adui.
Wewe Mungu mwenye maji yanapolala utakula chakula na maji anayokunywa Bwana, ninaamini utatenda pia, wote utabariki na watasa wote nimewakabidhi katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ndani ya michanga mikono yako Bwana, uliwapa matiti juu wanyonyeshe, ukawapa mapaja na kifua juu walee Bwana.
Bwana, watesi nawe machozi wanahitaji, angalia machozi wanayomwaga, wanakuwa na machozi usiku kama vile mchana.
Lakini ninaamini katika maandiko hakuna tasa wa kusema amekuja anaumwa, tofauti na yule mwana wako mtumishi wako Daudi alisema, na ndani ya tumbo lako hakutatoka uzao, lakini wote waliokuwa wamekutumaini Bwana uliwapa uzao, na wote Bwana watasa ninaamini utawazidi kuwafungua Mungu, na watazidi kunyonyesha, utawafuta machozi.
Yesu, uwakumbuke nawe Bwana, guse ndani ya matumbo yao, guse ndani ya matrompe yao, wende usafishe pia. Ewe Bwana utukufu,
Juu mtu ni tasa na uchungu na huzuni usiku na mchana, mtu anakosa amani na faraja, lakini baba wa faraja na baba wa watoto tunajua ni wewe Yesu peke yake. Asante kwa ajili utawapa majibu na utawapa watoto kupitia jina la Yesu Mungu wetu.
Imani ishimwe.
Amen.
Tandema juu yetu Baba, tusikumbwe na pepo, tandema.
Daima juu yetu.
Tandema kwa mahitaji yetu, tusikumbwe na pepo, tandema.
Oh, daima juu yetu Bwana.
Tandema kwa kanisa lako Baba, lisikumbwe na pepo, tandema.
Daima juu yetu Bwana.
Usikumbwe na pepo,
Tusikumbwe na pepo.
na pepo,
Tusikumbwe na pepo.
na pepo,
Tusikumbwe na pepo.
na pepo.
Tusikumbwe na pepo.
Oh, tanda hema Kristo.
Daima juu yetu Bwana.
Haleluya,
Tusikumbwe na pepo.
oh, tanda hema Baba yangu.
Daima juu yetu Bwana. Tusikumbwe na pepo.
Usikumbwe na pepo.
Tusikumbwe na pepo.
Haleluya, tukumbwe na pepo.
Ndiyo Mungu usemaye kuinuka, tuleta mahitaji yetu mbele zako. Ee Mfalme wa wafalme, ee Mtakatifu wa watakatifu, tunakuonyesha Baba kanisa lako, tunakuonyesha Mfalme, tunakuwa mahali hapa tunajiombea nguvu, tunaomba nguvu za kushinda shetani na mipango yake yote. Kila mmoja aliyeshuka mahali hapa, tunaomba nguvu zako mpya, tunaomba utuchochee, uchochee vipawa na karama.
Bwana usikubali
Ee Mungu, kumbuka wanabii wetu, kumbuka wanabii wetu, kumbuka wenye karama uliotupa, ee Mungu, wamerudi nyuma.
lakini tunakuomba Bwana, katika huyu mmoja usimame peke yake Mungu, maana wamekuwa mara
Mungu wetu, amsha, amsha vipawa na karama katika jina la Yesu.
warudi kwa watoto wako, uweze Bwana kuwafufua ili kanisa lako
Ondoa pepo ya woga, ondoa pepo ya mashaka, ondoa pepo ya kutokuamini, ondoa pepo ya woga, ondoa pepo ya kurudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo.
lako lipate kuvuka kama ulivyomwambia Daudi Bwana amekufa, nao kumwambia Salomoni ajenge
Na kuwagusa wanabii, nami usinisahau, unanijua, unaniteua.
Baba, ndiyo sababu tunakuonyesha Baba kanisa wewe peke yake Mungu tunaangamia Bwana, ambapo pana ukavu
Naomba unipe ujasiri, naomba unipe nguvu za kusimama katika kazi yako, nipe hekima Jehova.
katika jina la
Asante
waliorudi nyuma Bwana bali wainue tena Baba, warudishe kwenye njia, wape na magari
Baba, uishe mahali pa kuinuka. Tunainua watoto wako, tunainua vijana wetu na wasichana wetu, Baba Mungu, tunawaleta mikononi mwako Baba, ambao wamekimbilia pesa. Ee Mungu, tunaomba uwakumbuke wale wote wamerudi nyuma, wale wote wamelitoka hema, wakumbuke Baba, watende mema. Wale wote watumishi, wale wote walioacha huduma, wale wote waliojaa ubishi na upingano, Baba nenda uwarudishe katika jina la Yesu Kristo. Baba uishie mahali pa kuinuka, tunainua Baba kanisa, tunahitaji jengo, tunaomba jengo, tunaomba jengo, tunaomba jengo, tunaomba jengo, tunaomba jengo Baba, tunaomba jengo Mfalme, tunaomba jengo Mkombozi, tunaomba jengo Mtakatifu. Mungu ishie mahali pa kuinuka. Karibu Baba, karibu Mungu, karibu Mfalme. Tunaomba jengo linalotustahili, linalotuenea. Baba, unaweza, haujashindwa na kitu. Tunaomba utuwezeshe Baba. Baba, tunasimama kupigana na pepo, pepo wa anga na kuzimu, pepo wa wanaotumikia kuzimu, wanaopanga mashambulizi katika magonjwa, magonjwa ya korona, magonjwa ya kila aina, majina mbalimbali wanaenda wanatengeneza. Ila Baba, tunashukuru sababu wanafeli. Wewe ni mwema, wewe ni mtetezi. Tunapinga pepo ya korona, tunapinga pepo ya chanjo, tunapinga pepo ya uonevu, pepo ya kukandamiza. Simba na uregee. Kanisa la Mungu bado lipo, bado Mungu anatengeneza bibi harusi. Bwana, tunasimamisha mipango yote ya ulimwengu wa giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mipango, vikao vya maangamizi Baba, tunaharibu makompyuta zao, tunachoma mafaili yao, tunachoma marapo yao, wanaotengeneza mapepo, wanaotengeneza mashambulizi ya magonjwa, washindwe na kuzimu, washindwe na kuregea, kuzimu washindwe, shetani ashindwe, majini yaliyotuma tunayaangamiza, tunatuma mabomu juu ya mapepo yaliyotoka kuzimu kuja kushambulia kanisa, kuja kushambulia watoto wa Mungu. Tunachoma, tunachoma, tunaharibu. Upanga mkali uchome na kuharibu mapepo na mizimu.
Baba, programu ya maombi ya wiki ijayo, Baba, tunayo mikono yako Jehova.
Ndiyo Baba. Asante.
Bwana,
Wewe ni Baba, wewe ni Jehova, tunakupenda, tunakupenda.
basi wewe uongozi pamoja na watu wako wewe mwenyewe ukidhihirika Bwana na kujifunua kwa ajili ya watoto wako katika
Karibu Baba.
asante Mungu kwa neema yako ambayo umetujalia Bwana kwa mahitaji yetu Mungu
Baba, Mungu uishie mahali pa kuinuka, tunakuja tena mbele zako Mfalme. Watoto wako wamekubali wakashuka, wakaacha shughuli zao mbalimbali, mahali wangepokea hata kapesa. Mungu wetu akaacha hayo yote kwa ajili ya kukuogopa na kukuheshimu. Mungu wetu, umesema tushughulike kwanza na mambo yako, mengine utatuzidishia. Baba, ninaomba baraka kwa watoto wako katika jina la Yesu. Wanafunzi wapokee baraka zako, wanaogharamia familia wapokee Baba. Mungu wetu, tunaomba utulipie na mortgage, tunaomba utulipie na renti, tunaomba utulipie gharama zote. Baba, fungua baraka kwa watoto wako. Mungu wetu, baraka za kimwili na za kiroho. Baba, ninaleta familia zetu, wale walio na Matatizo ndani ya familia zao, tunaomba Baba, tengeneza moja kwa moja katika jina la Yesu Kristo. Shetani anaibuka, yuko kati kujaribu kupiganisha wateule kwa njia mbalimbali. Mungu, nenda tetea wa mama, nenda tetea wa baba, wale wote wanaonewa. Mungu uwe mtetezi ndani ya familia hizo. Ona kilio, ona machozi ya watoto wako Baba, tutakutumikia namna gani tukijaa machozi, tukijaa uchungu? Baba, tetea walio na uchungu mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwe jibu kwa mahitaji ya kila umoja. Wale wanafunzi waone baraka zao kwa jina la Yesu Kristo. Kama vile umeshasema juu ya kazi, tunaomba mapromosheni, tunaomba fungua mibaraka, tunaomba fungua mikono kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakataa pepo ya machungu, tunakataa pepo ya kujikatia tamaa, tunakataa pepo inayotoka kuzimu kutushambulia kiimani na kiroho kwa jina la Yesu, kwa njia ya kufunga vipato vyetu. Bariki kila mkono ulio mahali hapa, bariki kila mkono ulio mahali hapa, bariki kila mguu ulio mahali hapa, bariki kila roho. Nyota zilizoibiwa tunarudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ona shetani anavize nyota za watoto wako katika jina la Yesu. Rudisha nyota za watoto wako, rudisha nyota za baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu, asante Mfalme, kwa kuwa wewe ni mwema. Tunakamilisha maombi, tunakamilisha mahitaji. Mungu, kuna wale hawakutoa mahitaji, lakini wana mahitaji chungu nzima. Kwa hiyo pokea mahitaji hayo kimoyomoyo kwa jina la Yesu. Wewe unayejua kulia, wewe unayejua mahitaji yetu, Baba Mungu, tunaomba pokea mahitaji hayo. Tunakataa wale pepo wanaokaa angani kuzuia maombi yetu. Tunatuma mishale ya moto kubomoa hizo ngome za kuzimu, hizo ngome za anga zinazotumwa na shetani, tunabomoa. Acha maombi yetu na kilio chetu kikufikie Baba. Asante Mungu, tunakumbuka wale waliorudi nyuma, wale wasiojali, na wao waamshe. Hakuna ingine ngao uliachia wa mitume, ila uliwapandisha kwenye mlima wakalala wanaomba. Siku ulienda kutesa Mfalme, na sisi hatuwezi peke yetu, bali tunaomba kuwezeshwa na wewe. Asante kwa kutubariki, asante kwa kusikia maombi yetu na mahitaji yetu. Tunaomba hayo machache mengi yatoka kwako katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Na tunasema tena asante, tunalinua jina lako Mungu wetu kwa kuwa pamoja na sisi tulipoanza mpaka tena tumefika ukingoni.
Haleluya, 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 haleluya! Unatupenda, haleluya, unatujali. Ndiyo maana ukasema ombeni ufalme wako, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Hakika Bwana, tumeuona mkono wako, au kutupungukia wala kutuachilia. Yesu, umesimama pamoja na taifa lako Bwana, ndiyo sababu tunapomaliza tunasema tena sifa na utukufu vinaenda peke yako.
Tulikuwa katika ufalme wako Baba, tumefurahi, tumefunguliwa, tumepona, tumejazwa, tumepokea.
Tazama Bwana, tunaomba baraka zako ziende na watoto wako Baba, waliopungukiwa nyumbani wapate kumejaa tele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mungu wetu, pewa sifa na shukrani, unatupenda. Haleluya, asante Yesu, asante Yesu, asante Mfalme.
Hizo baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo ziende na kila mmoja wetu Bwana.
Tumekuja kukutafuta wewe. Ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Jehova, wewe ni Alfa na Omega.
Zaidi ya yote, tunaomba mkono wako wa ulinzi uwe pamoja na sisi, wanaopanda wanaoshuka, Bwana uende pamoja nao.
Karibu Baba, karibu Mfalme, karibu Mtakatifu, karibu Mungu uishiye mahali pa kuinuka.
Tulinde sote, Mungu wa mbinguni, utupe amani tele manyumbani kwetu Bwana, atakaporudi tena siku ya kesho, katika lako tulitukuze jina lako.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe, bali Mungu tunajua wewe unatupenda, tunajua wewe unatujali, tunajua wewe unatuhudumia mchana na usiku.
Asante Baba yetu, kwa sababu nakwenda kutimiza sawasawa na mapenzi yako Bwana, jinsi utakavyo.
Haleluya! Asante kwa kuanza nasi, asante kwa kumaliza pamoja.
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti waomba, amena.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ni upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uende na kila mmoja wetu sasa na hata milele. Amen.
Amen. Tusalimiane kwa upendo.
Amen.